Lakini kuna sababu nyingi sana za Feisal kutokusajiliwa na Simba. Cha kwanza, dau Azam aliweka hela kubwa sana ambao Simba inawezekana imewafikirisha kwenye vikao vyao kufikiri namna ambavyo wanaweza kumsajili Feisal Salum. Wanaona kabisa kwamba ni hela nyingi ambayo inatakiwa kutoa. Je, hela hiyo Simba wanayo? Hakuna mtu ambaye alitarajia kama Simba itabakia kuwa na Steven Mukwala lakini pia kuwa na Joshua Mutale kwa sababu ya miezi 6 yote ambao wametumikia Simba, wamepata nafasi ya kutosha kabisa kuonyesha kama kitu gani wanacho na kitu gani hawana. Kwa hiyo upande wa Simba mimi nachokiona, kiburi ndo kimewafanya wasisajili, wasiongeze mtu mwingine.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Like Media, ni siku nyingine katika medani za soka tukiangalia mambo mbalimbali yaliyopata kutokea, na kama unavyopata kufahamu ni kipindi cha dirisha la usajili mdogo, dirisha dogo, na limefungwa hapo jana. Niko na bwana Lugano Israel. Habari yako kwanza mtaalamu?
Safi, mambo vipi?
Poa poa. Sasa bana, leo watu wangetaka kujua kwamba Simba hatujasikia chochote kile katika kuhusu swala la usajili. Hii imekaaje? Ukiangalia kwani walikuwa hawana shida ya wao katika kipindi hichi?
Kwanza lazima watu waelewe kwa nini kuna dirisha dogo na kwa nini kuna dirisha kubwa. Tunapozungumzia dirisha dogo la usajili, inamaanisha mara baada ya timu zikitoka kwenye dirisha kubwa, zinakuwa zimeshaenda field tayari, zimeenda kucheza michezo kadha wa kadha ambayo inaenda kuisaidia timu kujua mapungufu na uimara wa timu husika. Sasa mara nyingi sana tunakuwa tunaona timu ambayo inakuja kuongeza wachezaji kwenye dirisha dogo ni pale ambapo timu inakuwa imefanya research kwenye kikosi chake kwamba kuna sehemu ambapo tumeona kuna madhaifu ambayo yapo kwenye timu husika. Umeuliza swali zuri sana kuhusiana na Simba ambao Simba sasa hivi toka walivyomsajili kwa maana Elie Mpanzu hawajasajili tena mchezaji mwingine. Ni mchezaji mmoja tu ambaye amemsajili Simba. Sasa swali litakuja kwamba Simba wameona kwamba hakuna haja ya kuongeza mchezaji. Je, waliopo wanajitosheleza? Hakuna mapungufu? Inawezekana kukawa sio lazima usajili dirisha dogo, lakini inafikirisha sana kama hutosajili kwenye dirisha dogo. Inafikirisha kivipi? Je, ni kwamba kikosi chako hakina mapungufu? Je, katika wale ambao wameingia kwenye dirisha dogo wamekupa 100%? Kwa hiyo kuna maswali mengi unaweza ukajiuliza hata zaidi ya 10 ambayo baadaye itakupa jibu kwamba inawezekana Simba wako sahihi au hawako sahihi. Lakini kwa upande wangu mimi nasema Simba kuto kusajili katika dirisha dogo, kuto kuongeza mchezaji mwingine, mimi kwangu nasema Simba ni kama amejikaba wenyewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Kujikaba kwa sababu ni kama nilivyozungumza kwamba unapoenda kusajili kwa dirisha dogo, kwanza unaangalia mapungufu yaliyopo ndani ya kikosi chako. Wale wachezaji ambao umesajili wamekupa asilimia ngapi? Wamekupa ubora wa kiasi gani? Je, hakuna mchezaji ambao unahisi angekupa zaidi ya wale ambao wamekupa? Kwa unajaribu kuangalia, lakini pia unaangalia upana wa kikosi chako. Kikosi chako kinajitosheleza katika nafasi iliyopo au kuna mapungufu? Ndio maana kwa dirisha dogo huendi kusajili namba kubwa ya wachezaji. Kwa dirisha dogo unasajili namba ndogo sana ya wachezaji ambao wanaenda kujaza yale ambao umeona mapungufu katika michezo kadhaa iliyopita. Sasa Simba kuna maeneo ambayo ililazimika Simba lazima waende wakasajili. Kwa upande wangu mimi naweza kusema kuto kusajili kwa Simba ni kiburi cha kujiona kwamba pengine kwa sababu wanaongoza ligi inawezekana wasione kama kuna mapungufu, lakini mapungufu ya Simba yanaonekana kabisa. Kwanza, pungufu la kwanza kwenye mshambuliaji wa mwisho, sawa eh? Sawa, tumeona kwa Ateba ni mchezaji ambaye anaongezeka kila wakati, anafanya vizuri, lakini bado hatujaona kwa upande wa Steven Mukwala kama ni mchezaji ambaye anatakiwa kuendelea kubakia Simba. Hakukuwa na ubaya kama Simba hata wangeamua kwamba tunamtoa kwa mkopo tunamleta mtu mwingine ambaye atakuwa na quality zaidi ya yule mchezaji.
Unamzungumzia Mutale ama Mukwala?
Steven Mukwala ambaye yeye ni kama mshambuliaji.
Sawa.
Na ukija sasa hapo umemzungumzia mtu anaitwa Joshua Mutale. Joshua Mutale naye ni miongoni mwa wachezaji ambao unaanza kufikirishwa na Simba kwamba kama hawajaamua kusajili upande wa Simba, ina maana Simba wanaamini katika uwezo wao wachezaji.
Kwa upande mwingine unaweza ukasema ni ukomavu kwa upande wa Simba kwamba wanataka kuwa na subira ya kumsubiria mchezaji, pengine wana imani kubwa na mchezaji kwamba atakuja kukriki, pengine hajaingia kwenye mfumo, ataingia taratibu. Lakini kwa kariba za hizi timu, lakini kwa matarajio makubwa ya hizi timu, hakuna mtu ambaye alitarajia kama Simba itabakia kuwa na Steven Mukwala, lakini pia kuwa na Joshua Mutale kwa sababu ya miezi 6 yote ambao wametumikia Simba, wamepata nafasi ya kutosha kabisa kuonyesha kama kitu gani wanacho na kitu gani hawana. Kwa hiyo hakukuwa na ulazima ya kuwabakiza wale wachezaji kubakia mle ndani, la sivyo itakiwa waletee wachezaji wengine ambao ni bora sana, kwa sababu kuendelea kuwavumilia wachezaji ambao hawajakupa quality ndani ya miezi 6 ambao umewapa nafasi ni kama kujikaba mwenyewe. Kwa hiyo Simba mimi naona kama
Lakini wao mpaka kufikia kupewa nafasi, na maana ndio walikuwa wakionekana bora katika kikosi, na kuna wengine walikuwa hawapewi nafasi kama Omari Omari ambaye hatujasikia tetesi za yeye kubaki wala kuondoka. Ina maana unaposema aondoke Mukwala ama aondoke Mutale, tunategemea kama hao akina Omari Omari wala yule beki mbili yule sijui jina nimemtoka
nani yeah, of course.
Duchu sijawahi kumuona akicheza, watu hawajawahi kumuona akicheza. Hii imekaaje kwako? Nilifikiri ungepaswa kusema kina Duchu na kina Omari Omari waondoke kuliko unavyosema Mukwala ama Mutale.
Tunazungumzia, nilivyozungumzia Mukwala pamoja na Joshua Mutale ni kwa sababu ni professional player kutoka nje, wamekuja kwa sababu ya lengo la kufanya vitu vikubwa ndani ya Simba. Lakini kwa swali ambalo umeliuliza nalo lina mantiki kubwa sana, kwa maana ya kwamba timu kubwa yoyote lazima ihakikishe mchezaji ambaye yuko ndani ya pitch na mchezaji ambaye yuko nje ya pitch wanakuwa na uwiano sawa kwa ubora. Yaani ukimwingiza huyu na ukimwingiza na yule, lazima wote walingane kwenye uwezo, na kunakuwa hakuna doubt ya mtu akameingia akasema huyu bwana ameingia atashusha tempa ya timu au ana uwezo huu. Lazima angalau wawe na ulevel moja. Lakini ukiangalia kwenye siku za hivi karibuni hata kocha mwenyewe pamoja na rotation kubwa ambayo ameifanya kocha wa Simba Fadlu Davids, lakini Duchu hajampa nafasi, kwa maana ya Omari Omari hajampa nafasi, kuna magoli golikipa kama Hussein Abel hajampa nafasi, hajampa nafasi, kuna wachezaji kama wangapi hivi hajapa nafasi ya kutosha kabisa. Kwa hiyo wale wachezaji kulikuwa na haja ya Simba kuona, yani kutafiti kama wale wachezaji kweli wanastahili kubakia Simba, kwa sababu haina faida kuwa na mifugo mingi ambayo haikuletei maziwa wala nyama. Yaani wewe umejaza tu mifugo kama fashion, sio kweli. Kwa hiyo itakiwa wale wachezaji ambao wanatakiwa Simba itakiwa watoe hata kwa mkopo kina Duchu, wawatoe kwa mkopo kina Omari Omari kwa sababu hapati nafasi. Itakiwa watoe kwa mkopo kina Karabaka ili wapate kule wakaenda kujinoa. Then wanaleta watu wengine sawa, ambao watakuja kuwapa changamoto kama kina Kapombe, watakuja kuwapa changamoto kina nani kule, kina Chasambi, yani wanakuta kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo Simba kuto kusajili sawa, na kuwaacha pia wachezaji ambao walihitajika, ambao hawapati nafasi, ambao hitajika waende kwa mkopo, ni vile vile kujikaba. Mfano Simba, tuchukulie mfano kama wangemtoa wamemtoa Omari Omari, wakamchukua mchezaji mwingine ambaye ana quality bora, ambaye yuko katika fomu kwa sasa hivi kama Omari Omari, maana yake angekuja kuja kumchallenge mchezaji mwingine. Mfano umemleta labda Kiimbwa pale Simba, ina maana namba ya Kibu Dennis anaenda kumchallenge Kibu Dennis, si ndio? Aenda kuongeza ubora. Anaweza kamtoa labda Omari Omari ambaye alikuwa anacheza nafasi ya ushambuliaji, unamleta mchezaji mwingine, maana atakuongezea quality mchezaji ambaye hayuko kwenye form. Kwa hiyo kwa upande wa Simba mimi nachokiona, kiburi ndo kimewafanya wasisajili, wasiongeze mtu mwingine.
Tulipata kusikia tetesi za Feisal Mtoto. Hii nayo imekaaje ukiangalia kwa kipindi hichi? Ushapata kujua kinachoendelea, yeye kushindwa kuja Simba, kilikuwa tunasikia kwamba Feisal dirisha dogo anakuja Simba. Hii ikoje?
Ni kweli tetesi zilikuwa ni nyingi sana. Kawaida kwenye masuala ya usajili kunakuwa na zile tetesi ambazo huwa zinaiva. Kama alikuwa na matunda ambayo kwenye mti, kuna matunda ambayo yanaiva kabisa unayaona, lakini kuna mengine yanaozea kwenye mti, umeelewa? Na kuna mengine ambayo yani yanachipua lakini hayatokei kabisa, yani manake tunda ambalo halitaliwa.
Umeelewa? Kwa ni kwamba kwa upande wa Feisal Salum unaweza kusema ni miongoni mwa matunda ambayo yako kwenye mti ambayo hayajaliwa, kwa maana hayajaingia kwenye usajili ambao ulitarajiwa kwa upande wa Simba. Lakini kuna sababu nyingi sana za Feisal kutokusajiliwa na Simba. Cha kwanza, dau la dili ambalo ofa ambayo wao kama Azam walikuwa wameweka mezani. Azam waliweka hela kubwa sana ambao Simba inawezekana imewafikirisha kwenye vikao vyao kufikiri namna ambavyo wanaweza kumsajili Feisal Salum. Wanaona kabisa kwamba ni hela nyingi ambayo inatakiwa kutoa. Je, hela hiyo Simba wanayo? Niliongea na afisa habari wa Azam FC kwa maana ya Hashim Ibwe. Yeye alisema kiasi ambacho anakitaka dola bilioni 2, sawa? Dola milioni 2, dola milioni 2. Dola milioni 2 sio ndogo sana kwenda kumsajili mchezaji kama Feisal Salum. Yaani sio ndogo na sio kwa soka la Tanzania. Kwa soka la Tanzania, kwa usajili wa Simba na Yanga, dola milioni 2 kwenda kumsajili Feitoto. Ukipiga mahesabu ni kama milioni
Kama bilioni kama 4.
kama bilioni 4-5 hivi kwenda mbele huko 6 ukipiga mahesabu.
Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ukiliangalia soka la Tanzania halina uwezo huo,
Ukiangalia soka la Tanzania hakuna uwezo, hata Simba wenyewe lazima atakuwa amerudi nyuma.
kwamba
Lakini Simba pia ni uoga. Kama wangeamua kwenda kuongea na Azam, uongozi wa Azam inawezekana ungeweza kuwaelewa na kuona namna gani angeweza kuzungumza, lakini inawezekana pia Simba hawakuona mahitaji ya Feisal Salum. Kwa kuna kitu kikubwa ambacho tunaweza kusema pesa, Simba waliona pesa ni kubwa ambayo ameweka, ambayo Azam ameiweka. Umeelewa? Lakini kuna vikao ambavyo nisikia vikao vinazungumzwa ndani ya Simba wakizungumzia kuhusiana na Feisal Salum. Inawezekana hawakukubaliana katika vikao hivyo, hawakuridhiana kama kuna haja ya kumsajili mchezaji huyo. So naweza kusema kwamba yote yaliyotokea yote, Simba wao wanawezekana wamejikaba. Inawezekana Feisal pengine angeenda kuwasaidia, lakini uwezekano pia na ubaili ndani yake kufikiria pesa na kuangalia uhalisia wa maisha yao, pengine pesa hawana ya kutosha. Kwa hiyo vitu hivyo vinaweza kuwepo.
au labda tuseme hawajaridhishwa na kiwango cha Feisal.
Hakuna timu ya Tanzania ambayo iseme haijaridhishwa na kiwango cha Feisal, kwa sababu Feisal Salum mpaka Kaizer Chiefs anamtaka, Mamelodi anamtaka, Raja Casablanca anamtaka, Sweet Mgeni anamtaka. Feisal Salum kwanza ni mchezaji ambaye unaweza ukasema kutoka
Sasa kwa kumalizia, nini matarajio ya Simba hasa baada ya usajili huu? Maana hatujaona akisajili chochote, kwa tunategemea nini?
ya matarajio ya Simba. Nadhani Simba baada ya kutokusajili sasa, manake mtu aliyemwongezea ni Mpanzu peke yake. Matarajio kwangu mimi ninachokiona kwa Simba itakuja baadaye kuwa ni majuto kwamba tungejua tungeijaza nafasi hii, tungejua ingekuwa hivi, lakini huwa majuto yanakuja mara baada ya makosa kutokea. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona kuna kipindi Simba wataona kabisa hawa wachezaji ambao waitakiwa waondolewe. Mfano nimemzungumzia Steven Mukwala, nimemzungumzia Joshua Mutale. Ya baadaye watajiridhisha kwamba kumbe kipindi kile itakiwa tuwaondoe kabisa, tungemleta mtu mwingine, kwa sababu mpaka dakika ya mwisho unaweza ukashangaa mpaka dirisha la usajili mkubwa linakuja, lakini wale wachezaji bado hawajatoa chochote cha maana. Kwa hiyo baadaye atakuja kujuta tu kwamba nadhani tungekuwa tume maamuzi haya yangekuwa hivi, lakini tungemleta mtu fulani ingekuwa hivi. Lakini pia watajutia pia kwa kutokuwaondoa wale wachezaji ambao waitakiwa kwenda kwa mkopo, wamemwacha ndani. Manake gharama itazidi kutumika kwa watu ambao hawakusaidii chochote. Ndio maana nimekwambia haina maana wewe kuwa na mifugo mingi ambayo haikupi maziwa wala nyama. Kuwa na mifugo ambayo inakupa chochote ambacho kinakuwa na thamani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi Simba naona kuna kitu ambacho baadaye atakuja kukujutia tu kwa hiki alichokifanya, mimi naona sio sahihi.
Simba wamemtoa Karabaka kwenda Namungo, nafikiri Karabaka hakuwa na chochote kile kwa Simba tuseme.
Karabaka kwenda Namungo ni sehemu sahihi kabisa. Na mimi katika wachezaji ambao nawaamini ni wachezaji wazuri sana kwa soka la Tanzania, na hata akienda nje hawezi kukuangusha ni Karabaka. Umeelewa? Labda ni psychology tu ya mchezaji ambaye alitoka Zanzibar, amekuja Simba, anataka kuonyesha ustaa wake na umaarufu na vitu kama hivyo, ndio kinawezekana kikamkosi. Lakini Karabaka endapo kama alivyoenda huko Namungo, kama akijitambua kwamba mimi natakiwa kujituma zaidi, Ni bonge la mchezaji, receiving yake ni nzuri, dribbling yake ni nzuri, uwezo wake wa kufikiri cha kufanya ni mzuri. Makosa mengine mengine kama kijana hayawezi kukosekana, lakini hauwezi kusema Karabaka ni mchezaji wa kawaida, yani mchezaji ambaye unaweza kumchukulia poa, no. Kwa hiyo mimi binafsi namuona Karabaka anaweza kwenda kuisaidia Simba kwa kiwango kikubwa sana hapo baadaye, kwa sababu amemtoa kwa mkopo mara baada ya kwenda kupata challenge mpya Namungo, lakini pia anaenda kuwasaidia Namungo kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Namungo wanahitaji watu wa aina ile, watu ambao wanajua mechi kubwa na wana uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi. Karabaka kaa katika eneo zuri, anakuadhibu kwa sababu ni mtu ambaye muda dakika moja, mbili, tatu, sekunde kadhaa yeye anacheza mpira, anaangalia mtu yuko wapi, lakini pia anaangalia na miamba mitatu iko sehemu gani. Kwa hiyo wakati wote naamini huko alikoenda kunaweza kwenda kumsaidia zaidi.
Na huyo ni mzee wa Black and White na mimi ni numero uno. Kwa heri.